Kulingana na harakati tanwin zile vile vinavyowekwa juu ya herufi na chini ya herufi ili mtu aweze kusoma, tutakuwa tumebakisha ashadda peke yake na tujasoma. Darsu thani ashar ambao ni ashadda. Kwa ufupi tunasema ashadda ina kazi mbili kwenye Qur'an. Shadda na kazi mbili kwenye Qur'an. Ikija shadda kwenye hurufi al-hijaa al-mufrada ile 28 inazalisha vitu viwili. Kwanza ikija shadda kwenye mim na nun kwenye Qur'an, lakini si kwenye fiqh wala kwenye tauhid, kwenye Qur'an. Utakapochanganya lile neno ambalo litakuwa lina mim ama nun ambayo ina shadda, utaweka ghunna kwenye ile mim ama nun ambayo ina shadda. Ghunna ni Kiarabu lakini Kiswahili ni kuvuma. Kwa hivyo neno ambalo litakuja lina mim ama nun ambayo ina shadda, ukichanganya kwenye ile mim ama nun ambayo ina shadda utavuma. Herufi zilizobakia 26 zikiwa na shadda, utakapochanganya ile neno utakaza. Kwa kuna vitu vile, kuna kuweka ghunna kwenye mim na nun na kukaza kwenye herufi nyingine zilizobaki 26 ikiwa zitakuwa na shadda. Shadda ya aina yoyote, shadda fatha, shadda kasra, shadda dhamma, shadda fathatain, shadda kasratain, shadda dhammatain, shadda na alif saghira, shadda na ya saghira, shadda na waw saghira, shadda na alif sukun na fatha, shadda na waw sukun na dhamma, shadda na ya sukun na kasra. Haijalishi shadda itakavyokuja. Alafu kama kuna kuvuta ndio utavuta, lakini kwanza utaweka ghunna ama ukaze, alafu ndio kama kuna kuvuta uvute. Na kulingana na kusoma katika hii qaida nurania, herufi ikiwa na shadda itakuwa imetanguliwa na haraka. Herufi ikiwa na shadda itakuwa imetanguliwa na haraka. Kwa hivyo herufi ikiwa na shadda inasoma mara mbili. Kwanza inasoma na ile haraka iliyoitangulia na ile shadda, kisha itasoma na ile haraka iliyoko juu yake peke yake. Kwa hivyo herufi ikiwa na shadda si kama vile tukisoma zamani. Wale waliosoma zamani wanajua alif fata be shadda fata ba, unachanganya abba, si ndio hivyo? Alif kasra i, nun shadda kasra ni, inni, unasoma moja kwa moja. Lakini hapa tunasoma herufi yenye shadda mara mbili. Kwa hivyo tutasoma hii darsu thani ashar, kisha kesho tuendelee mbele. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. الدرس الثاني عشر الشدة. همزة فتحة با شدة أب، با فتحة با أب، همزة فتحة با شدة أب، با كسرة بي أب، همزة فتحة با شدة أب، با ضم أبو أب، همزة كسرة با شدة إب، با فتحة با إب، همزة كسرة با شدة إب، با كسرة بي إب، همزة كسرة با شدة إب، با ضم أبو إب، همزة ضم با شدة أب، با فتحة با أب، همزة ضم با شدة أب، با كسرة بي أب، همزة ضم با شدة أب، با ضم أبو أب، همزة فتحة با شدة أب، با فتحتين بن.
أبا، همزة فتحة با شدة أب، با كسرتين بن، أب، همزة فتحة با شدة أب، با ضمتين بن، أب، همزة كسرة با شدة إب، با فتحتين بن، إبا، همزة كسرة با شدة إب، با كسرتين بن، إب، همزة كسرة با شدة إب، با ضمتين بن، إب، همزة ضمة با شدة أب، با فتحتين بن، أبا، همزة ضمة با شدة أب، با كسرتين بن، أب، همزة ضمة با شدة أب، با ضمتين بن، أب، همزة فتحة تا شدة أت، تا فتحة أت، همزة فتحة تا شدة أت، تا كسرة أت، همزة فتحة تا شدة أت، تا ضمة أت، همزة كسرة تا شدة إت، تا فتحة إت، همزة كسرة تا شدة إت، تا كسرة إت، همزة كسرة تا شدة إت، تا ضمة إت، همزة ضمة تا شدة أت، تا فتحة أت، همزة ضمة تا شدة أت، تا كسرة أت، همزة ضمة تا شدة أت، تا ضمة أت، همزة فتحة تا شدة أت، تا فتحتين تن، أتن، همزة فتحة تا شدة أت، تا كسرتين تن، أتن، همزة فتحة تا شدة أت، تا ضمتين تن، أتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا فتحتين تن، إتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا كسرتين تن، إتن، همزة كسرة تا شدة إت، تا ضمتين تن، إتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا فتحتين تن، أتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا كسرتين تن، أتن، همزة ضمة تا شدة أت، تا ضمتين تن، أتن، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا فتحة ثا أث، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا كسرة ثي أث، همزة فتحة ثا شدة أث، ثا ضمة ثو أث، همزة كسرة ثا شدة إث، ثا فتحة ثا إث، همزة كسرة ثا شدة إث، Tha kasra thi, ithi, hamza kasra tha shadda ith, tha dhamma thu, ithu, hamza dhamma tha shadda uth, tha fatha tha, uth, hamza dhamma tha shadda uth, tha kasra thi, uthi, hamza dhamma tha shadda uth, tha dhamma thu, uthu, hamza fatha tha shadda ath, tha fathatain than, athan, hamza fatha tha shadda ath, tha kasratain thin, athin, hamza fatha tha shadda ath, tha dhammatain thun, athun, hamza kasra tha shadda ith, tha fathatain than, ithan, hamza kasra tha shadda ith, tha kasratain thin, ithin, hamza kasra tha shadda ith, tha dhammatain thun, ithun, hamza dhamma tha shadda uth, tha fathatain than, uthan, hamza dhamma tha shadda uth, tha kasratain thin, uthin, hamza dhamma tha shadda uth, tha dhammatain thun, uthun, hamza fatha jim shadda aj, jim fatha ja, ajja, hamza fatha jim shadda aj, jim kasra ji, ajji, hamza fatha jim shadda aj, jim dhamma ju, ajju, hamza kasra jim shadda ij, jim fatha ja, ijja, hamza kasra jim shadda ij, jim kasra ji, ijji, hamza kasra jim shadda ij, jim dhamma ju, ijju, hamza dhamma jim shadda uj, jim fatha ja, ujja, hamza dhamma jim shadda uj, jim kasra ji, ujji, hamza dhamma jim shadda uj, jim dhamma ju, ujju, hamza fatha jim shadda aj, jim fathatain jan, ajjan, hamza fatha jim shadda aj, jim kasratain jin, ajjin, hamza fatha jim shadda aj, jim dhammatain jun, ajjun, hamza kasra jim shadda ij, jim fathatain jan, ijjan, hamza kasra jim shadda ij, jim kasratain jin, ijjin, hamza kasra jim shadda ij, jim dhammatain jun, ijjun. Kwa hivyo kama tulivyoona mpaka hapa kwenye shadda huwa tushamaliza, kwa sababu kama ni mad tushaisoma pale nyuma, japo kule mbele utakuta mad na shadda pamoja, Lakini mpaka hapa huwa kama mtu atakuwa amezingatia yale maelezo, basi kule mbele atakusoma mwenyewe aweze kusoma tu. Anarudia maelezo yale ya nyuma. Watu wana uangalifu, kwa sababu haya maneno yalivyoandikwa ndivyo atakavyoandikwa kule kwenye Qur'an. Na alhamdulillah maneno yote yalikuja hapa, kalima zote ndani ya herufi mbili ama tatu na kuendelea, yote yamechukuliwa kwenye Qur'an. Kwa hivyo si kwa tusoma kaida tu, bali tusoma maneno ambayo yaliyoko ndani ya Qur'an, hasa hasa kwenye hizi herufi tatu za kuvuta, al-alif as-sakina, al-maftuh ma qablaha, al-waw as-sakina, al-madhum ma qablaha, al-ya as-sakina, al-maksur ma qablaha. Sababu tumesoma hapa yatlu, ukiangalia yad'u, tajri, yahdi, yughni, na kama alivyotangulia jana kusema kwenye hizi herufi tatu za maddi hizi shakli ya sukun haiandikwi, ile umbile la sukun pale kwenye alif ama wau ama ya haiandikwi. Kwa hivyo lazima kuzingatia. Sasa uzuri wa hii kaida inamfanya mtu akili yake ifunguke, si kama ile kaida al-Baghdadia, sababu kila kitu kimewekwa pale Baghdadia, kila kitu kimewekwa kwenye sukun, kumewekwa sukun kwenye hako, kwenye sukun, kwenye haraka, kila pale, kila pale kwenye mbuko hitajika sukuni imewekwa. Lakini hapa sasa mtihani wake ni kama huu, mpaka akili yako iwe yazingatia, ndio utaweza kusoma kwenye Qur'ani kule bila kukosea, hasa kwenye kuvuta na kustovuta. Kwa inshallah fikiri kesho tukiendelea biidhnillah, kesho inshallah Allah tuwafikishe tukifika mpaka darsu salis ashar, fikiri inshallah Alhamisi tutakuwa tumalizia biidhnillah.